Kenya TV. Wakenya power. Kwa majina ni Aguero, waziri wa nyege mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa vile nasimama hapa niko na machungu sana wakati nasikia watu wanasema ati Baba Raila Amolo Odinga amekula hongo. Na ninasema hivi, hakuna hongo yenye baba amekula. Na baba, ninasema hivi, wacha Wakenya waone wenyewe kwa macho yao wenyewe. Walikatazwa hawakusikia. Ruto, umepandisha mafuta lakini uko na mafuta ya kuweka kwa matinga kwenda kubomoa nyumba za wenyewe. Hiyo mafuta yenye umeweka kwa hizo matinga, rudisha kwa petrol station, mafuta ishuke chini. Wakenya wewe, kwa hii dunia naheshimu tu Mungu na Raila Amolo Odinga peke yake.
Mimi ni mwanajua kali huko pale Mkarafuu. Magari siku hizi hata madereva wanalia, hakuna mambo ingine, watu wanalilia mafuta ishuke, na tunaomba Bwana Rais asikie kilio ya wananchi. Mafuta ikishuka, bei ya unga ishuke, kila kitu itakuwa sawa. Sisi kama mechanics, angalie sekta yetu pia. Ukiangalia huku mambo inaenda ikikuwa ngumu ngumu, bei ya nyumba inapanda, vitu zinapanda, mafuta ikishuka hata sisi tutakubalia. Na tunaomba tu Bwana Rais atuangalilie sisi kama wananchi wa Kenya, vitu zikishuka tutafurahia sana. Vijana wengi wamekosa hata kazi, ajira hakuna. Angalie mambo ya ajira kwanza, jua kali sekta angalie, na bei ya mafuta ipande, ndio vitu yote itakuwa chini. Yeah? Mafuta ishuke bei, isipande, ishuke. Watu wa bodaboda wana magari kama jua kali sekta yetu huko, na watu waangalie na bei ya unga mzee. Hiyo ndio nimesema ikuwe hivyo.
Serikali ingesaidiaje vijana ili bei ya gharama ishuke chini?
Si bei ya gharama, si waunde hata majob job kidogo wapatie
Kama
kama makawosh, mapikipiki these alone anasema za ilikuwa ni gani alikuwa anasema ya nini?
electric.
Hii electric. Hiyo sasa electric itasaidia vijana kweli? Haiwezi. Ashukishie vijana mafuta. Wana bodaboda wako hapa hapa handicap hapa. Vijana sasa wameshindia, sasa itakuwa ni ukora. Juu hakuna ajira. Hiyo tu, mafuta ishuke.
Kwa majina naitwa Mercy, mkaaji wa Nakuru. Ningependa kuzungumza na Rais William Ruto. Bei ya maisha imekuwa juu sana mpaka wanawake hawana haki kwa mandoa. Mabwana wanafukuza mabibi zao na watoto, watoto wanabaki orphans kama bado wako na wazazi. Wanawake wanabaki single mother, wengine wanaingia kujiuza na bado hakuna pesa, haipatikani bado. Tulikuwa tunaomba wapunguze budget ya mafuta ili maisha iendelee vizuri, tusikae kama refugees kwa nchi yetu. Yeah.
Changamoto zingine mnapata nyinyi kama kina mama, zile mashida.
Shida zenye tunapitia sahii, hakuna mapenzi juu tumerealize that mapenzi ni pesa, kwa sababu wanaume wanarudi nyumbani wamekasirika kwa sababu kule job, kama ni mtu wa boda kule amefanyia mafuta, hakuna kitu amerudi naye yenye watu wanaweza kula. Itabidi aache familia yake atembee nje ama afukuzwe. Sasa wanawake wanapitia hali ngumu sana ya maisha.
Ombi yako kwa serikali?
Mimi maombi yangu kwa Dr. William Ruto, president wetu, atupunguzie hiyo nini mafuta, atupunguzie.
Haya, majina yangu ni Peter Gitau Kamoro. Uchumi sasa ni mbaya. Mimi kazi yangu niuza kitunguu. Zamani ili ilikuwa ya 20. Sasa hii ni 100 sasa hii. Hii sasa ni 100. Uchumi ni mbaya. Rais wetu akuja aangalie. Mafuta sasa hii imepanda juu mafuta sasa hii. Sasa hii mafuta ni bei kali. Uchumi ni mbaya. Atuangalie sana maslahi ingine. Kama zamani ilikuwa hii mbao zamani, sasa hii ni 100. Si uchumi ni mbaya kabisa. Jameni. Sasa rais wetu akuja atuangalie vizuri. Mimi nafanya kazi hii ya kitunguu, ndio kazi yangu hii kutoka zamani.
Hii kazi ndio yangu ya kuuza vitunguu. Kuna kazi nyingine. Sasa tuangalie vizuri.
Nini serikali ingefanya ili kuboresha biashara?
Sasa serikali tuangalie vizuri. Uchumi mafuta ishuke bei.
Kuze mafuta.
Kama sasa hii niko na boda, niko na bigi ya roll. Unaona? Na uchumi ni mbaya. Na pesa hakuna, mafuta iko juu. Utapata pesa pia ya kulipa hiyo pikipiki. Unaona uchumi ni mbaya kabisa. Sasa rais wetu atuangalie kabisa. Uchumi ni mbaya kabisa. Asanteni.
Saizi mnapata shida gani kati yako na wanunuzi?
Wanunuzi. Saa hii wanunuzi walikuja wanasema kitunguu ni kidogo. Zamani ilikuwa 20. Saa hii ni 100. Sina uchumi ni mbaya kabisa. Hebu niambie. Na kazi nini nafanya? Kuna kazi nyingine. Ndio kazi yangu ya kulisha watoto. Wanakula hii kitunguu, hakuna kazi nyingine. Sasa rais wetu atuangalie vizuri kabisa. Asanteni.
Viongozi wangefanya nini ili kupunguza bei ya kitunguu?
Sasa uchumi
Nataka Ruto ashukishe mafuta.
Sasa nyamaza, ngoja.
Ni ukweli.
sasa ile saa hii Ruto ashukishe mafuta.
Mafuta ndio ikikuwa chini ndio
Mafuta ikuwe chini lita. Ikuwe chini.
Sawa, acha yeye aongee, si wewe unaongea. Endelea.
Mafuta saa hii ikuwe chini kwa lita. Ndio angalau kazi ikuwe poa kabisa.
mafuta iko juu, ona
Tufanye kazi mzuri.
kwani unga itashuka?
Asanteni.
Na wakulima, mkulima pale,
Hata wakulima saa hii, kama saa hii waru debe ni 900 na ngiri moja. Na zamani ilikuwa debe ilikuwa 100, 150 na 200.
Mkulima ataendelea kweli?
Unaona? Saa hii uchumi ni mbaya kabisa. Saa hii mahindi ni 200 korokoro. Hebu angalia. Uchumi ni mbaya kabisa.
Mkulima anaweza kukuza chakula kwa wingi ama ni nini inafanya sana sana mkulima anapandisha bei yake, ama kuna broker?
Kuna broker. Sasa saa hii broker mahindi wanachukua na 4,000. Na hakuna mahindi saa hii. Hakuna.
Wakenya TV, Wakenya power. Kwa majina ni Aguero, waziri wa Nyege mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa vile nasimama hapa niko na machungu sana wakati nasikia watu wanasema ati baba Raila Amolo Odinga amekula hongo. Na ninasema hivi, hakuna hongo yenye baba amekula. Na baba, ninasema hivi, wacha Wakenya waone wenyewe kwa macho yao wenyewe. Walikatazwa hawakusikia. Ruto, umepandisha mafuta, lakini uko na mafuta ya kuweka kwa matinga kwenda kubomoa nyumba za wenyewe. Hiyo mafuta yenye umeweka kwa hizo matinga, rudisha kwa petrol station, bei ya mafuta ishuke chini. Wakenya oye! Kwa hii dunia naheshimu tu Mungu na Raila Amolo Odinga peke yake.
Peke yake.
Ninaheshimu tu president wangu Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Raila Amolo Odinga. Ya mwisho hapa Nakuru, mimi ndio security wa kiongozi anaitwa Nyando.
Odinga. Huyo ndio president wetu.
Mungu ubariki Nyando na ubariki bunge la Nakuru. Ubarikiwe sana, asanteni.